We Sidi, sidhani kama Tima atafurahia hicho unachokifanya.
Alafu wewe unajua mimi Tima mwenzako mimi mwanangu unajua. Alafu wewe mambo yako mimi ya kuanza kunifokea fokea, Tima kila siku oga anasema hapendi.
Nani amekufokea? Unafanya nini sasa hapo?
Nikwambie kitu. Unajua uba likiwa changa linakuwaga linasumbua sana. Sasa unaona wanavyopata tabu hao, wanasumbuka.
Oh, wataka kusikia eh?
Usiniongeleshe sana bwana, unakuwa unanichanganya.
Acha tabia mbaya, hebu ondoka. Fata lako Sidi, angalia ya kwako.
Oh, asante sana. Kwa hiyo unataka kunilipa wapi?
Usia wako huu unaweza ukaufuata ama la. Hebu ondoka haraka, ama nimuite Tima.
Hayo tena yanatokea wapi jamani?
Nenda basi. Dada mbea huyu mtu mzima.
Yaani siamini hapa duniani kama kuna mwanaume mmoja tu ambaye akili zake hazijakorogeka.
Dangu tulia.
Yaani mapungufu ya Idris ukichanganya na mama yake na huyo Tima unakufa siku si zako.
Unafanyaje? Na umesikia lazima tuende.
Eti lazima. Yaani mtu amekaa siku zote anakurupuka tu anaalika watu nyumbani kwake bila hata taarifa.
Yeye amejipanga. Sisi kwetu ndio ghafla.
Kwa hiyo inabidi tukienda kwake tu tumejipanga.
Tunaenda.
Ruki dadangu, mi moyo wangu unakataa. Siwezi kujilazimisha.
Wewe.
Shangazi Habiba, za asubuhi.
Niambie wewe, naona unafanya kazi na mtoto, utamaliza saa ngapi?
Ndo namalizia hapa, lakini naona kwingine kote hawajagusa. Alafu nimeona na wenzangu wanaondoka. Kuna
Ha, wao. Naona nikuite Mama Angel, na hisi ndio utanielewa vizuri. Umebarikiwa mkono wa kazi za nyumbani. Unaona mpaka saizi ushamaliza mgao wako. Baraka iliyoje. Kwa taarifa yako, wale wote sasa ni mafuta kazi. Tuone sasa kama kazi za jumba hili zote utaweza kuzimaliza kwa wakati, na nikuone uwe bize na makazi, alafu utoke usikie sauti ya mzee ndani, utoke mpaka chumbani wewe, na nikuone sasa. Sio dari wewe.
Natumaini hautakataa, ila tumealikwa dina.
Sasa naanzaje kukataa jamani, ha? Tena ukizingatia swala la muhimu kama hilo. Dina.
Wow. Lakini sasa dina ya leo kidogo iko tofauti. Tumealikwa na Tessa, mamangu.
Ni sawa.
Una uhakika?
Devi, Kukubali kwako kunazilisha kwamba umekubali kwamba Tesa ni mamako. Na alotualika pale ni mamako ama bibi wa mtoto wetu. Si nitaonekana wa ajabu nikikataa?
Nilidhani labda.
Nitakufokea ama nitakataa kwenda. Sikiza nikwambie, kinyongo na Tesa kilishaisha kitambo sana. Labda tu yeye mwenyewe amue kuufufua ugomvi.
Hapana, hamwezi kufika huko. Na imani hata yeye mwenyewe anahitaji kujirudi kwa sasa. Na ndio maana anataka kutuitisha sisi wote.
Tunaomba heri juu ya hilo, maana Tesa anamjua, yani hakawii kubadilika kama kinyonga, hakawii kuonyesha yale makucha yake. Ehe, vipi, tunaenda sisi wenyewe ama?
No, nafikiri hata Rani na Ruki pia watakuwepo.
Oh, okay. Na vipi kuhusu Roy?
Mama, umesikia maneno ya shangazi yako Habiba? Haya, lala. Lala mwenzio nikafanye kazi za watu. Mimi nidhani hata maisha ndo yatabadilika, kutakuwa na unafuu. Lakini wapi? Ndo kwanza nimeanza sifuri. Sasa hapa kuna tofauti gani na kwa Tesa? Kila nafasi maishani unaweza kuitumia kwa manufaa yako. Labda nilikosea mahali huko nyuma, lakini ilikuwa funzo kwangu. Sasa sitakubali hata kidogo kurudishwa nyuma. Habiba ni Tesa mwingine tu. Hakuna atakachonifanya ambacho sijapitia.
Sasa inaonekana unatumia dawa haraka sana, au ratiba yangu haiko sawa?
Ah, sidhani. Hebu muulize bibi, nafahamu kabisa.
Ni kweli kuna dawa zilianguka na nilipompa alizikataa. Kwa hivyo nikaamua kuzitupa, ndio maana ratiba imepanguka.
Okay. Haya, basi hizi dawa nyingine tampa hizo.
Mbona ni zile zile hizi?
Ya, sikuwa na haja ya kumbadilishia dawa nyingine sababu naona hali yake inaendelea kuwa nzuri. Unapata usingizi vizuri?
Ah, fresh. Niko safi sasa. Mpaka naota ndoto za ujana.
Naona mabadiliko,
Nimetembea na Walidi, nyumba inanukia.
mbona sijaliona hilo waridi?
Ah, wewe huwezi kuiona, lakini mimi nimeiona.
Hivi maji yanachukua muda gani kufika?
Samani, maji yalikuwa ya baridi nikawa na
Haya, wewe nenda kafanya kazi zako.
Hudhani ama hutaki aje?
Sijasema sitaki.
Sasa na kwa nini asije? Si ni kakako? Niambie Devi, ni kitu gani hasa kipo kati yako wewe na Roy?
Tima, nimekuja hapa kwa ajili yako wewe na kuzungumza kuhusiana na mahudhurio yako na sio Roy.
Sasa kama hiyo ni family dinner, then kwa nini yeye asije? Hauoni kama hapo ndio itakuwa njia rahisi yenyewe kusuluhisha matatizo yenu?
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo Roy ni mgumu wa kuelewa. Imagine Roy na Nandi wameacha kazi ghafla tu bila hata mimi mwenyewe kutarajia. Mimi naona ni vizuri akiwepo pale ili kama kuna tofauti yoyote ijulikane wazi na tujue jinsi gani ya kuanza.
Roy hahitaji msaada wowote kutoka kwetu sisi, na likely anaonekana ni mtu ambaye hataki kuelewa kitu. Roy ni mzito wa kufahamu jambo. Imagine, juzi tu amekuja ofisini kwangu, lakini ameniangaisha, amenifokea kwa sababu tu amemwona Doris.
Sasa nawe kilichokutuma hasa kilichokusibu umwajiri Doris ni kitu gani?
Wakati unajua kabisa Doris si jitu la kuaminika kabisa.
Tima, asante kwa mawazo yako, lakini ofisi ilichukua maamuzi kufanya hivyo. And one more thing. Kama unadhani Roy anahitajika sana kumwalika, basi mpigie simu wewe. And that is when he is going to accept to come.
It's more my way. Pepe pepe pepe. It's more my way.
Hapana, hii sio hali ya kawaida kabisa.
Nini? Kuna nini?
Si Devi, ujue toka kaingia kwa Tima anachukua muda mrefu kuongea huko ndani, sijui hata wanazungumza kitu gani mpaka sasa hivi.
Imesababisha nusu moyo wangu stop kwa ajili yako. Sasa wewe kinachokushangaza ni nini sasa? Ama hicho kilichoshtuka dukuduku uliokuwa nalo ni yaani wewe, mimi najua hicho dukuduku lako uliokuwa nalo lote ni umbea, unakufukuta, unakufukunyua, yani unataka utafute ulipo. Sasa mimi sitaki tabia zako za umbea umbea hapa, usiniletee kabisa.
Ngoja nielewa. Mi nimesemaje, sio hali ya kawaida.
Sio hali ya kawaida kivipi sasa? Sikia Sidi, nakukanya na nakukanya tena kwa mara ya pili. Mimi sitaki unishirikishe chochote kile, kitu chochote kile unachotaka kufanya, mimi sitaki unishirikishe. Kama kuna habari zako wewe na Tesa, fanya kimya kimya unapotaka mwenyewe kufanya.